بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Surat al-Baqara aya nambari 200 mpaka 202. Hizi ndio aya za majlisi ya leo katika muendelezo wa tafsiri ya Suratul Baqara. Bado aya zina mahusiano na ibada ya haji na yale ambayo yanatakiwa yafanyike watu wakiwa mwishoni mwishoni wa kumalizia ibada ya haji. Lakini vile vile aya hizi zinatoa wasifu kwa kuelezea sehemu katika dua ya wale ambao hima yao kubwa ni dunia, na upande wa pili tunaelezewa dua ya wale ambao nyoyo zao hazijajaa dunia, bali pamoja na kuwa wapo duniani lakini macho yao wameelekeza zaidi katika maisha ya akhira. Tupate tarjama fupi ya aya hizi kisha tuingie kwenye yale yaliyotajwa na wanachuoni katika wafasiri miongoni mwa faida mbalimbali. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada yenu ya hija, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali Allah mtajeni zaidi. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, wapo katika watu ambao miongoni mwa dua zao husema, ewe Allah Mola wetu mlezi, tupe katika hii dunia yaliyo mema. Wama lahu fil akhirati min khalaq, na watu hao hawana fungu, hawana chochote katika akhira. Wa minhum wa minan nasi, na wapo baadhi ya watu, man yaqulu, wale ambao wanasema, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah Mola wetu mlezi, tupe mema katika yale ya duniani, wa fil akhirati hasana, na akhira vile vile tujalie kipawa chema, wa qina adhaban nar, na tukinge na tuokoe na adhabu ya moto. Ulaika, hao, lahum nasibun mimma kasabu, watakuwa na fungu katika kile walichokivuna. Wallahu sari'ul hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa hisabu. Hii ni tarjama fupi ya aya hizi tatu katika Suratul Baqara. Turudi kwenye aya ya kwanza, ya pili, kisha ya tatu, tusimame kwenye baadhi ya nukta muhimu ambazo zinahitajia kisimamo. Fa idha qadaytum manasikakum, ay idha faraghtum manasika alhajj, mtakapomaliza zile pirika pirika za hija, mmemaliza kusimama Arafa, mmemaliza kurusha mawe, mmemaliza tawaf. Fa idha qadaytum manasikakum, ay fa idha addaytumul hajja, mtakapomaliza kuitekeleza ibada ya haji. Fahuna alqada bimaana alada, hapa qada maana yake ni kutekeleza, kwa sababu neno qada linatumika vile vile kuilipa ibada ambayo muda wake umeshapita, inaitwa qada. Lakini hapa qada maana yake ni kuitekeleza ibada ndani ya muda wake. Fa idha qadaytum manasikakum, ay fa idha addaytumul hajja, mtakapomaliza ibada ya haji. Na qadha kwa maana ya kutekeleza imetumika vile vile kwenye mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Fa idha qudiyati salatu ay fa idha addaytum salata aljum'a, mtakapomaliza kuswali swala ya Ijumaa. Na hapa qada ikatumika vile vile kwa maana hiyo hiyo. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada ya haji. Na almanasik katika hija ni yale mambo mbalimbali ambayo yanafanywa kwa mjumuiko wake yanaitwa hija, kama nilivyotaja baadhi: kusimama Arafa, labda kulala Muzdalifa, kurusha mawe Jamarat, kufanya sa'i na kufanya tawaf. Haya yote yanaitwa manasikul hajj, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaelekeza masahaba, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kuitekeleza ibada ya haji. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapo maliza ibada ya hija, fadhkurullaha, endeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya'muru ibadahu bidhikrihi wal ikthari minhu ba'da qada'i almanasiki wa faraghiha. Allah anawaamrisha waja wake wamtaje na wakithirishe kumtaja baada ya kumaliza ibada ya haji. Bimaana kwa kumalizika kwa ibada ya haji sio kumalizika kwa ibada nyingine, bali utaratibu, kila ibada inapomalizika hufuatiwa na ibada nyingine. Ndio maana maisha ya Muislamu yote ni maisha ya ibada. Angalia kila ibada unayoimaliza umewekewa ibada nyingine. Mfano ibada hii ya haji, Allah anatuambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha, mtakapomaliza haji endeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ukiangalia utaratibu tuliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni utaratibu ambao unamtaka Muislam adumu kwenye maisha ya ibada. Akimaliza ibada hii anaingia kwenye ibada hii. Mathalan as-sala, unapomaliza sala waachilia mbali masala ya dhikr, lakini unapomaliza swala ya faradhi umewekewa swala ya sunna. Ukija kwenye saumu, unapomaliza saumu ya faradhi, mathalan saumu Ramadhan, umewekewa mbele yake saumu ya sunna ambayo ni kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, wa hakadha. Qala alulama, wanachuoni wanatuambia, wa min alamati alqabuli, na katika alama za kuonyesha kwamba ibada fulani ulioifanya huenda imekubaliwa ni kufuatiwa na ibada nyingine. Umemaliza ibada, nini umefanya baada ya ibada? Je, umeendelea kwenye ibada au umerudi katika maasiya? Wanasema ukiendelea na ibada ni ishara kwamba ibada ya awali huenda imekubaliwa, lakini umetoka kwenye ibada umeingia katika maasiya, ni ishara kwamba ibada uliyoimaliza huenda haijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna hikma nyingine hapa tunajifunza. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa anatutambua, nawaa lana alibadat, ametuwekea ibada ambazo zinatofautiana tofautiana. Kuna swala, kuna dhikr, kuna funga, kuna sadaqa, kuna ibada za aina mbalimbali, kiasi ya kwamba maisha yako yakiwa ni maisha ya ibada hayatakuwa maisha ya kuchosha. Sababu mwanadamu ana maumbile, kama anazoeshwa kitu kimoja, hata kama ni cha kheri, inaweza ikafika wakati kimaumbile hicho kitu akakichoka. Lakini katika maisha ya ibada Allah ametuwekea ibada mbalimbali. Ukifika muda huu fanya ibada hii, ukifika muda huu fanya ibada hii. Na ukishaingia katika maisha ya ibada kwako unayaona ni maisha ya kawaida. Angalia labda mazingira ya ofisi yako na kazi yako, inaweza ikafika wakati yani ikawa huna hata hamu ya kufanya kazi, kwa sababu kazi umeshaizoea, haijalishi na kuingizia kipato kiasi gani. Lakini ukibadilisha tu mazingira kidogo, labda leo mmetoka ofisini, mmepata kidogo tua, mmekwenda kutembea, mkirudi yani mnarudi na motisha tofauti kabisa, sababu ndivyo mwanadamu alivyo katika hii dunia. Ameumbwa na mazingira au na maumbile Ya kuchoshwa na kitu fulani. Kwa hiyo kwenye ibada Allah subhanahu wa ta'ala fanawwa lana alibadat, akatuwekea ibada mbalimbali. Mmemaliza alhajj, endeleeni na ibada nyingine, wa huwa dhikrullahi tabaraka wa ta'ala. Ndio maana wanasema ahlul ilm, ibada bora ni ile ambayo imefanyika kwa muda wake, bimaana kila muda wa ibada fulani unapofika, kuifanya hiyo ibada kwa muda huo inazingatiwa kuwa ndiyo ibada bora. Yani umefika mathalan muda wa kuswali salatu dhuhur, kuswali swala ya dhuhuri muda huo ndio afdalul ibadat. Hauwezi ukasema lakini muda wa dhuhuri kuna ibada huku bora zaidi kuliko hii, ngoja niendelee na hii. Hapana, madamu ni muda wa dhuhuri, tekeleza hiyo ibada ya muda huo, na hiyo itakuwa ndiyo ibada bora. Na ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala al-allama Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, fayu'badu subhanahu fi kulli zaman bima amara bihi fi dhalika az-zaman. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Kwa hiyo anasema mwanachuoni huyu, fayu'badu subhanahu fi kulli zaman, maana yake Allah aabudiwe kila muda, bima amara bihi fi dhalika zaman, kwa ibada ambayo ameamrisha aabudiwe kwayo kwa muda huo. Wa min alqawaid almuhimma fi hadha albab, na katika kanuni muhimu sana, ibada zimegawanyika sehemu mbili kati ya vigawanyo vingi. Kuna ibadat zamania na ibadat mutlaqa. Kuna ibada ambazo zimewekewa muda maalum kwamba ibada hii ifanye muda huu, ibada hii ifanye muda huu. Alafu kuna ibadat mutlaqa, ibada ambazo hazina muda. Wanasema ahlul ilmi, ukibadilisha inatoka kuwa ni ibada inakuwa ni bid'a. Yani kubadilisha vipi? Ibada ambayo imewekewa muda ukaitoa nje ya muda, ukaikosesha muda wake, ikawa ndio utaratibu wako, hiyo ibada utakuwa unaifanya kizushi. Na ibada ambayo ni mutlaka, haina muda, wewe ukaiwekea muda, kuiwekea muda pia ni bid'a. Kwa hiyo ile ambayo imewekewa muda wake ifanye ndani ya muda wake. Ikitokea dharura, taban utaifanya qadha, na huu ni mlango wa dharura, haubadilishi hukumu. Yani salatu dhuhuri ina muda wake, iswali ndani ya muda wake. Umechelewa, umetingwa, umesahau, huu ni mlango wa dharura. Lakini ukaitoa kwenye muda kwamba unaswali unavyotaka. Leo umeamka saa 5 ukajisikia nimechangamka kidogo, ngoja ni swali dhuhuri, ukapiga dhuhuri. Hiyo ni swala ya kizushi, kwa sababu hii swala ina muda wake maalum. Kuitoa kwenye muda wake ukaifanya utakavyo, hata kama ina sura ya ibada, lakini umekwenda kinyume na utaratibu, hapo unahesabika umekosea. Kinyume ibada ambayo haina muda maalum, kuiwekea muda maalum kwa maksudi ni bid'a. Wa min awdah al-amthila fi hadha al-bab al-ihtifalu bimaulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno kwamba tunakwenda kumswalia mtume. Kama tunamswalia mtume, kuna ubaya gani kwenye maulidi? Tunamswalia mtume, mumtaz. Kumswalia mtume ibada au sio ibada? Ni ibada. Lakini je, mtume kasema jamani, kila Rabiul Awwal kusanyikeni mniswalie? Ma qala dhalik. Bwana mtume hajalisema hilo, ni amri ya Allah na ni amrun mutlaq, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tusalli alayhi wa anta qa'im wa anta qa'id wa anta mashi wa anta rakib, mswalie mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kutenga muda kwamba huu mwezi wa Rabiul Awwal tunakuwa na siku maalum, na tena pia tuna Maulidi Day, siku maalum ya kumswalia mtume na ipo kwenye kalenda. Hakuna huo utaratibu katika Uislamu. Taban ipo siku ambayo bwana mtume katuhimiza tukithirishe kumswalia. Ni siku gani? Siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kukithirisha ni vyema, wala hujakosea, sababu bwana mtume kasema kithirisheni. Siku zote tumswalie, lakini siku ya Ijumaa tukithirishe. Lakini pia haina maelekezo kwamba kukithirisha kusanyikeni mniswalie kwa pamoja. Hapana, wewe na nafsi yako kithirisha kumswalia alayhi salatu wassalam fi yaumi aljumaa, pamoja na kuwa siku nyingine vile vile Unatakiwa umswalie salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada ya hija, fadhkurullaha, endeleeni kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhikrikum abaakum, kama vile mnavyowataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali zaidi ya vile mnavyowataja baba zenu. Ma maana hadha alkalam? Wanachuoni wametoa maelezo mbalimbali katika kulibainisha hili, lakini si vibaya tukayatanguliza maneno ya Abdullah ibn Abbas, wa huwa qawlu jumhuri almufassirin. Anasema Abdullah ibn Abbas, kana ahlul jahiliya yaqifuna fil mawsim fayaqulu ar-rajulu minhum. Hapo zamani walipokuwa wanahiji kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa inatokea mtu anasimama, kama ni Arafa, kama ni Muzdalifa, kama ni wapi, anajigamba kwa yale yaliyokuwa yanafanywa na baba yake zamani. Kana abi yut'imu at-ta'am wa yahmilu al-hamalat wa yahmilu ad-diyat wa yaf'alu wa yaf'alu wa yaf'alu. Baba yangu alikuwa anafanya hiki, anafanya kile, anawasaidia wasiojiweza, sijui anafanya haya katika mambo mazuri. Kwa hiyo ilikuwa baada ya kumaliza ule msimu wa hija, wanapokutana inakuwa ni kipindi sasa kila mmoja kusimulia baba yake alikuwa anafanya nini. Ndimi zao hazikauki katika kutaja mazuri yaliyokuwa yanafanywa na wazazi wao. Allah akawaambia, badala ya kuwataja wazazi, fadhkurullah, wacheni kuwataja wazazi wenu walikuwa na hiki na hiki na hiki, tumieni hiyo fursa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema fadhkurullah, mtajeni Allah, kadhikrikum abaakum, kama vile mlivyokuwa mnawataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali Allah mtajeni zaidi. Kwa maana baada ya kutumia muda mkawa mnajifakhiri, mnajigamba, baba alikuwa, baba akawa, baba alienda, baba alirudi, huo muda utumieni kumtaja Allah tena maradufu kushinda vile mlivyokuwa mnautumia huo muda kuyataja mazuri yaliyowahi kufanywa na wazazi wenu. Hadha tafsir. Tafsiri nyingine, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum. Qala Ibn Ashur, anasema mwanachuoni Ibn Ashur, almuradu, muradi wa aya hii, tashbihu dhikri llahi bidhikri abaihim fil kathra والتكرير وتعمير أوقات الفراغ به. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anashabihisha kutajwa kwake na hawa watu jinsi walivyokuwa wanawataja wazazi wao, bimaana walikuwa wanakithirisha sana kuwataja wazazi wao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kama ambavyo mna kawaida ya kuwataja wazazi wenu, tena mnakithirisha kuwataja, vile vile mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala na kithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mlielewe zaidi, wanachuoni wanatoa mfano, wanasema panapotajwa baba, ina maana anayemtaja baba ni mtoto, na mtoto kuanzia akiwa mchanga, maneno ambayo anatangulia kuyasema ni baba, mama. Anachofanywa baba, mama. Unimchokoza na kusemea kwa baba, unimfanyaje na kusemea kwa mama, kalia mama, kafanyaje baba. Hakuna kitu anachojua zaidi ya baba, mama. Kwa jinsi watoto wanavyowataja wazazi wao, hakuna anachojua zaidi ya neno baba au neno mama. Na nyinyi vile vile kithirisheni kuwataja au kumtaja Mola wenu kushinda mtoto anavyomtaja mzazi wake. Kwa hiyo tunarudi katika maana ile ile ya at-takthir, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Allah kama utajo mnaowataja baba zenu, bali zaidi ya hapo. Na hii au haijatumika hapa kwa maana ya shaka, haijatumika kwa maana ya shaka, kwa sababu neno au katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa maana ya shaka. Nimeona mwezi au jua, kwa hiyo inawezekana ulichokiona ni mwezi au jua. Hii au hapa imetumika kwa maana ya bali. Kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah kama utajo mnaowataja baba zenu, au ashadda dhikra, bal ashaddu dhikra, bali Allah mtajeni zaidi.
Kaqaulihi ta'ala wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, Nabiyullah Yunus, ay bal yazidun, tulimtumiliza kwa watu 100,000, bali ni zaidi ya 100,000. Waqala ba'dhum, na baadhi ya wanachuoni wanasema maana ya hii aya fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana muabuduni, litukuzeni jina lake, kasirikeni pia kwa ajili yake, kama ambavyo mnakasirishwa kwa ajili ya wazazi wenu, basi kwenye haki ya Allah mnatakiwa mkasirike zaidi pale Allah anapotukanwa na kukosewa adabu. Aliulizwa Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba ewe Abdullah, Allah anasema fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, na inaweza ikapita siku mtu hajamtaja babake, inawezekana. Kwa hiyo maana yake hata kwa Allah ipite siku bila ya kumtaja. Faqala laysa kadhalika, hivyo mlivyoelewa siyo maana sahihi ya aya. Maana yake ni kwamba kasirika kwa ajili ya Allah anapokosewa kama unavyokasirika kwa ajili ya baba yako anapovunjiwa heshima, bali kwa upande wa Allah ukasirike zaidi. Taban hakuna mtu ambaye yuko tayari baba yake avunjiwe heshima mbele yake, yani hata kama kweli huyo baba si wa kuheshimiwa, lakini hakuna binadamu aliye tayari baba yake anatusiwa, anatukanwa, anadhalilishwa na yeye anasikia, labda kama ametezwa nguvu, lakini kama kuna kitu anaweza kufanya basi atafanya. Ndio maana bihadhihi almunasaba wanachuoni wanatuambia katika masala ambayo haipendezi kuyajadili sana, je, wazazi wa mtume peponi au motoni? Ijapokuwa hukumu iko wazi, sawa sawa, hukumu iko wazi, lakini wanaozungumziwa hapa ni wazazi wake mtume. Angalau basi tunyamaze kwa heshima ya kumheshimu mtume alayhi salatu wassalam, japokuwa hukumu iko wazi, abi wa abuka fi nari, motoni, basi ibaki hiyo hukumu, lakini taadduban ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio masala ya kujadili labda pale ambapo inabidi, kwa sababu katika hali tu ya kawaida, katika hali ya kawaida, yani unaonaje kweli babako sio Muislamu, lakini watu waseme babake kafiri, kafiri kweli, lakini unahisi kama vile umedhalilishwa. Jamani, kweli kafiri ndio myaseme mbele yangu kweli hayo maneno lakini si kafiri. Kwa hiyo jinsi tulivyoumbwa, wazazi ni watu ambao wana heshima sana katika nyoyo zetu. Kwa hiyo kama ambavyo hamko tayari wazazi wenu watukanwe na mnakasirika, pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala msiwe tayari yeye kutukanwa, na ikibidi mkasirike, na hasira hizo zitakuwa sahihi zaidi, kwa sababu ni hasira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Kinachokusudiwa hapa ni kile ambacho kinaungwa mkono na kipengele kinachofuata, au ashadda dhikra. Lengo ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kushinda tunavyotaja kitu chochote. Na siku zote unapokipenda kitu unakithirisha kukitaja. Kwa hiyo kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ishara pia kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuelekeza tukithirishe kumtaja yeye katika hali zote kushinda tunavyotaja kitu kingine chochote. Na wasia huu wa kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hauhusiani tu baada ya kumaliza ibada ya haji, fi jamii al-ahwal, katika hali zote tunatakiwa ndimi zetu zisikauke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Mmoja katika masahaba alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nifundishe mambo ambayo nitakuwa nimefanya mambo makubwa lakini katika muda mdogo.
au katika utendaji mdogo. Nifundishe khairi ambayo nikiifanya thawabu zake zitakuwa ni kubwa, ijapokuwa yenyewe inaonekana kuwa ni ndogo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Aliwahi kuwauliza masahaba zake, je, nisieleze amali ambayo ubora wake haufikiwi na ubora wa jihad, kutoka mkakutana na maadui zenu wakawakata vichwa vyenu na nyinyi mkawakata vichwa vyao, lakini ni amali ambayo inawakurubisha kwa Allah, ni amali ambayo inawatakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema, tuambie ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, dhikrullah, amali hiyo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Taban tukianza kuzungumzia dhikrullah, yani ni mabhathun tawil, ni mazungumzo marefu yatatutoa katika malengo. Lakini tambua, katika ibada nyepesi zinazomuweka mja karibu na Mola wake ni dhikrullah. Na yanatosha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatan ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno madogo mepesi, lakini habibatani ila arrahman, yanapendwa na Allah. Thaqilatani fil mizan, ni mazito kwenye mizani. Tumesikia habari za Nabiiullah Musa alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, nifundishe neno ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili yangu na nikilitaja utanipandisha daraja katika janna. Allah akamwambia mtumewe Musa, neno hilo ninalokupa kama ulivyoomba ni la ilaha illa Allah. Musa akasema, ya Allah, watu wote wasema la ilaha illa Allah, kila Muislamu anasema la ilaha illa Allah, mimi nataka neno special, special for me. Akamwambia, ya Musa, lau la ilaha illa Allah itachukuliwa iwekwe upande wa mizani, mbingu saba isipokuwa Allah ziwekwe upande mwingine, ardhi saba ziwekwe upande huo huo kulikowekwa mbingu, na vilivyomo kwenye mbingu saba na ardhi saba vyote viwekwe upande mmoja, na la ilaha illa Allah uwekwe upande mwingine. La tashat bihinna la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ingelikuwa na uzito, la ilaha illa Allah ingeinua hivi vingine, as-samawat wal aradin waman fihinna wama fihinna. La ilaha illa Allah ni maneno mafupi, lakini ni maneno mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika katika fadhila za dhikr, na hili kwa muhimu lazima tulitaje, japokuwa fadhila ni nyingi, anayekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi dharra, Allah naye anamtaja, au fi sarra, Allah naye anamtaja fi dharra. Yule ambaye anapokuwa na maisha ya neema ya raha hamsahau Allah, anapozibiwa na matatizo Allah naye hatamsahau. Yani ukiwa na neema humsahau muumba wako, unapokuwa na matatizo Allah naye hata kusahau. Mfano mzuri ni maisha ya Nabiiullah Yunus alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu taslim. Alipopitia ile misukosuko akamezwa na samaki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kwenye matatizo. Na ni kawaida kumuomba Allah tukiwa kwenye matatizo, alaysa kadhalika? Ijapokuwa wengine pia baada ya kumuomba Allah tunamshirikisha Allah. Yani wapo Waislamu wa zama hizi wakisibiwa na matatizo, wale wajinga walioishi zama za Mtume wanakuwa bora kuliko Waislamu wa zama hizi. Wale wa zama zile walikuwa wakisibiwa na matatizo wanatupa masanamu, yad'una Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wanapokuwa huko kwenye marekebu zao na safina zao, mawimbi yakacheza, tupilia mbali masanamu, ya Allah, Allahumma ansurna, ewe Allah tunusuru, na tukitoka salama tunakuabudu wewe tu. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, lakini Allah akiwatoa salama wanajisahau, wanarudi kwenye ushirikina. Walikuwa hivyo, yani kwenye matatizo wanarudi kwa Allah. Lakini sisi kwenye matatizo tunakimbilia wapi? Wengine tunamsahau Allah. Sikia, kuna mkono wa mtu baba, Nenda katazamie dunia siku hizi sio salama sana. Maana umekwenda hospitali hii hawajaona kitu, umekwenda hospitali hii, yatakuwa mambo ya Kiswahili tu hayo. Manake mambo ya Kiislamu usharogwa. Tafsiri yake Waislamu warogaji. Kweli kweli ya Mungu mengi, hatapona utaomba msamaha. Maanake hata uzembe kwenye maradhi nao ni dhambi. Allah anasema tujiongeze. Kwa hiyo utapewa maneno ya Kiislamu Islamu, mwisho naenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati wa shida hasa ndio kipindi ambacho unatakiwa ujisogeze zaidi kwa Allah. Lakini ili ufanikiwe wakati wa shida, hata wakati wa raha ulitakiwa uwe hujamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wanajaynahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Allah alimuokoa Mtume Yunus alayhi salatu wassalam. Lakini ma huwa sirru? Allah anasema katika suratu Saffat, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Bahati yake Yunus, kama asingekuwa katika wale wanaomtaja Allah, engesota kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kumbe kujisogeza kwa Allah unapokuwa na neema kuna kutengenezea wepesi unapokuwa na matatizo. Lakini sisi tunangoja mpaka tusibiwe na matatizo, alafu tunasema Allah tunamuomba bana hatuitikii. Tulipokuwa na raha tulimkumbuka. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Huyu kafeli huyu. Tukimpa neema a'rada wa na'a bijanibihi, anapuuza wala hamkumbuki Allah. Na ukimfuata umkumbushe Allah, akhadhathu al'izzatu bilithmi, anakuletea jeuri. Hii kila saa Mungu Mungu Mungu, hizi shughuli hazitaki Mungu. Lakini ngoja dharba imkute, anatafuta mashekhe. Sasa shekhe, kuna kisomo, kuna namna mambo yapandana, biashara siku hizi haziendi. Kama biashara haziendi, nenda wewe, alesi kadhalika. Kwa hiyo maisha yetu yamekaa kinyume nyume, lakini utaratibu ni kwamba ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hata unapokuwa na neema, ili Allah akutatulie matatizo yako pale unaposibiwa na matatizo. Ala kulli hal, adhikru min ajalli alqurbat wa afdali at-ta'at. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ibada kubwa. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar. Ndio maana takriban ibada nyingi ndani yake zina dhikrullah, ibada nyingi ndani yake zina dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha fadhila na ubora wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili ni nyingi, lakini haya tuliyoyataja yawe yanatosheleza. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada ya haj, fadhkurullaha, endeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhikrikum abaakum, kama mnavyowataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali mtajeni Allah zaidi ya vile mnavyowataja baba zenu kwa namna yoyote. Faminan nasi, sasa wapo baadhi ya watu, yani katika watu kuna watu, faminan nasi, katika watu kuna watu, man yaqulu, ambao wanasema pale wanapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana atina fid dunya, ewe Allah tupe tu katika haya mambo ya dunia. Yani kuna baadhi ya watu wakimuomba Allah wanachoomba wao ni dunia. Ewe Allah, nakuomba mke mzuri, mali kunjufu, nyumba hivi na hivi, na mimi niwe na gari nikipita watu wajue fulani fulani kapita, mumtaz. Lakini ukiishia tu katika dunia, anta muqassir. Faminan nasi, katika watu kuna watu, wahumul mushrikuna alkuffar, watu ambao dua zao zinaishia katika kuiomba dunia. Hawa ni washirikina Makafiri waovu, watu wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasioamini siku ya malipo, yaum aljaza. Qala almufassirun hadha dhammun, hili ni kemeo, liman yasalu Allah ta'ala ad-dunya wa maladhatiha duna al-akhirah, kwa yule ambaye katika dua yake atakomea tu kumuuliza au kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala starehe za dunia akayasahau yale ya akhirah. Qala ta'ala wama lahu fil akhirati min khalaq, na mtu huyu utakuta upande wa akhira hana fungu. Lianna hammahu makhsurun ala dunya la yuridu ghayraha, sababu yeye takwa lake ni dunia tu, wala hafikiri vingine. Ndio maana katika dua tulizofundishwa, wala taj'al dunya akbara hammina, ewe Allah usiifanye dunia kuwa ndio kila kitu tunachotaka sisi. Duniani tumo na lazima tuishi, alaysa kadhalika? Maana ndio tunaishi hivi. Ya dunia yanatuhusu, lakini hapa duniani ni maandalizi kwa ajili ya akhira. Na katika dharba kubwa, alhamdulillah, mnatambua siri ya dunia. Siri ya dunia mnaijua. Panda shuka, nenda rudi, ulichoandikiwa ndicho utakachokipata. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna ruha nafatha fi rawi au ru'i allan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Jibril ameniletea habari kwamba Allah anasema hakuna nafsi itakayokufa kabla ya kukamilisha riziki yake. Ikiwa hivyo ndivyo, fattaqullaha, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, na piteni njia nzuri katika kutafuta riziki. Yani sababu ya kutafuta riziki iwe ni sababu ambayo inakubalika shar'an. Sasa katika mitihani ambayo Allah anawatahini tulabu dunya, wale wanaoitafuta dunia, ni mambo matatu. Wahum la yash'urun, lakini hawana habari na haya mambo matatu. Katika hadithi sahihi, man kanat ad-dunya hammahu, yoyote ambaye himma yake, takwa lake, shida yake itakuwa ni dunia, mchana dunia, asubuhi dunia, jioni dunia, la yufakir illa fi dunya, Allah humtahini kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, shattata Allahu shamlahu, Allah anamparaganyia mambo yake, yani hicho anachokitafuta atakufa hajakipata. Ndio maana wale watu ambao wameishiba dunia, kila Allah anapowakunjulia ndio shughuli zao zinaongezeka, mpaka wamemfanyia tathmini kwamba huyu hata akijaliwa kuishi miaka 500, yeye na wake zake na watoto wake, hii mali anakula na anaacha, yani atafuta nini huyu? Lakini yeye mwenyewe ukimuuliza anakuambia bado bana. Katika watu wanaowahi kazini ni wenye kazi, alisi kadhalika eh? Kushinda hata walioajiriwa. Wengine ndio makea lesi kabisa, anatakiwa aje saa 1 kaja saa 2, mshahara wake 150,000, kila siku kesi, eh bana wewe wewe, wala hana wasiwasi. Huu ni uzembe, hatupendi uzembe, lakini tunazungumzia kwa wale ambao dunia imewakaa, hataki kupitwa na sumni, kile kinachopita mbele yake anataka apite nacho. Kwa nini? Allah tayari ameshamtawanyishia mambo yake. Mtu ana mali lakini mwili wake haufanani na mali yake. Kuna ile mili inaitwa mili ambayo haina shukrani. Sio mili ambayo haina shukrani, ni wenye mali ndio hawana shukrani. Shattata Allahu shamlahu. Ukimfuata shekhi kidogo, kuna khairi fulani imejitokeza, atakupa mambo milioni kidogo, mpaka washangaa, mimi alikuwa yani usununi ya mambo alinambia bana, kuna khairi tunahitajia kamilioni, unataja kwa lugha ambayo atakuelewa, kamilioni yaka kamilioni kamoja, anambia ustazi bana, kuna mzigo nimeagiza China umekwama. Sasa mzigo wako uliokwama mimi ni nini? Yaani wewe hela yako ni hii iliyopo kwenye mzigo unaotoka China. Utapigiwa mahesabu wallahi mpaka utamuonea huruma, waweza ukampa wewe. Huyu unafikiri atakula kwa raha kweli?
Kama umemfuata kwa jambo linalomsogeza kwa Allah, anakutajia matatizo milioni. Alhuququ kathira, kwamba nina majukumu sana. Huenda hii tayari ni dharba ameshapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake kuna watu maisha yao ya kawaida, lakini mashallah wako katika neema, hakuna khairi isipokuwa anashiriki hata kwa kile kidogo ambacho amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimtazama unaona kabisa karidhika, anazidi kufutuka. Ana madeni, ana matatizo, lakini kafutuka, kwa sababu dunia ndio hii. Wewe kila ukienda kasi, dunia ndio inakwenda kasi zaidi. Huwezi ukaimaliza wala ukafika yani mwisho wa hii dunia, utaachana nayo tu njiani. Shattata Allahu shamlahu, jambo la kwanza kwa wale ambao dunia wameiweka hapa machoni, Allah anayatawanya mambo yao. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na anawawekea ufakiri hapa mbele ya macho hapa. Waoga hao wa matumizi kushinda maelezo. Dharba kidogo, watu akaunti zinafungwa funga, chukua hela peleka huko nje. Chukua hela wekeza kwenye akhira. Peleka huko nje, wacha nife mimi lakini hela ziendelee kubaki kule. Jambo la tatu, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, atakachopata katika dunia ni kile alichoandikiwa basi. Tabu zote hizo utakachopata ni kile ulichoandikiwa. La taj'al ad-dunya akbar hammina. Kwa hiyo wamekula hasara watu wa sampuli hii ambao wakiomba ni rabbana atina fid dunya, halafu hakuna hasana. Rabbana atina fi dunya, wewe wao bora dunia tu, haijalishi watapata nini, haramu sawa, halali halali sawa. Rabbana atina fi dunya, ewe Allah turuzuku katika hii dunia. Wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini mtu huyu kwa upande wa akhira hana kitu. Hata akipata katika hii dunia, kipato chake hakitumii kwa ajili ya kujenga akhira. Qala wa fi hadha al-khabar ma'na an-nahy 'an al-iqtisari ala talab ad-dunya, na katika maelezo haya kuna katazo, Allah anatukataza himma yetu isiishie katika kuitafuta dunia. Qala wadhammu liman ja'alaha ghayata raghbatihi, lakini vile vile kuna lawama kwa yule atakayefanya dunia ndiyo mwisho wa safari yake, wa mu'dhama maqsudihi, na ndiyo kusudio lake kubwa. Ndio maana hata wale walioishi na Qarun wakati wanampa nasaha walimwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dunia usisahau, muhimu kuomba khairi za duniani, lakini akhira ndiyo kipaumbele zaidi. Famina nasi, wapo katika watu man yaqulu, ambao wanasema katika kumuomba Allah, rabbana atina fid dunya, ewe Allah tujalie katika hii dunia mambo mazuri mazuri, wama lahu fil akhirati min khalaq, na mtu huyo hana fungu hata dogo katika akhira, hajaomba khairi za akhira wala hajaekeza katika akhira. Wanasema walikuwa Waarabu wenyewe wakishakutana ili waiombe hiyo dunia, mmoja anaanza kujifakhiri kupitia baba yake, kana abi kabira aljafna kabira alqubba allahumma a'tini mithla, baba yangu alikuwa nyumba kubwa, analisha sana, masufuria makubwa, masinia makubwa, watu wanakula hapa. Ewe Allah nipe na mimi kama ulivyompa baba. Yani anataja yale aliyokuwa nayo baba yake katika mambo ya dunia, alafu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala naye ampe kama alivyompa baba yake. Dua ikiishia katika kuiomba dunia, basi tambua kwamba umekula khasara. Wa minhum, na katika watu sasa kuna watu hawa, watu wa pili hawa ni ahlul khair min almu'minin, ni watu ambao wanajielewa, ni waumini. Wa minhum ay wa minan nasi qismun muwaffaqun yad'una rabbahum wa yas'alunahum min khayri ad-darain fi umuri dinihim wa dunyahum. Wapo katika watu ambao Allah amewapa tawfik, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi za dunia na khairi za akhira. Hivyo anasema katika dua, Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe katika hii dunia kipawa kizuri. Rabbana atina fid dunya atiyatan hasana. Kizuri gani ambacho anakiomba katika dunia kupitia dua hii? Taban wanachuoni wametaja vitu vingi, tutaje kwa mfano, lakini mwisho wa siku tutajumuisha vyote hivi. Wengine wakasema kipawa kizuri katika dunia almar'atu salihah, ni mwanamke mwema, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah. Wengine wakasema kipawa kizuri duniani as-siha wal afia, ni kuwa na siha, ni kuwa na afya. Hapa wanataja tukio moja lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu rawahu al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kwenda kumtembelea mgonjwa mmoja katika masahaba zake, akamuona akakonda kama kinda la ndege, kama mtoto wa ndege. Na hakuwa hivyo, mashallah, alikuwa na afya nzuri. Bwana Mtume akamuuliza, hivi ulivyo wewe, kuna kitu ulikuwa unaomba, kuna maneno ulikuwa unasema, mbona umebadilika ghafla? Akasema naam, kuna dua nilikuwa ninaomba. Dua gani? Akasema nilikuwa naomba, ya Allah, kama kuna adhabu umeniandalia akhira, naomba niadhibu kabisa hapa hapa duniani. Kama kuna adhabu umeniandalia akhira iwaishe, ili duniani, ili akhira nikapumzike. Kama kuna adhabu umeniandalia akhira, niadhibu kabisa hapa duniani, ili akhira nikapumzike. Faqala alayhi salatu wasalam, subhanallah, innaka la tutiqu dhalik. Dua gani unaomba wewe, huwezi. Fahalla qulta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulikuwa uombe hii dua tu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa tafsiri nyingine wakasema al-afia ndiyo kipawa kizuri duniani. Waqala ba'dhum, lakini baadhi wanachuoni wakasema al-ilmu wal-amalu salih, kipawa kizuri duniani ni kuwa na ilmu na ukatenda matendo mema, binaan ala dhalika alilmu, kwa mujibu wa ilmu hiyo ulionayo. Wa ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, as-sahihu, sahihi ni kwamba kauli zote hizi zimefasiri kwa mifano, na mifano yote hii inaingia katika maana ya aya hii. Falmuradu bilhasana kullu khairi dunya, ni kila khairi ya duniani, ikiwemo alilmu nafi' walamalu salih wazawjatu salihah wasi'atu rizq wa ghairi dhalik. Kwa hiyo kila khairi ya duniani unaposema rabbana atina fid dunya hasana imeingia. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitaja baadhi ya yale ambayo yanaingia katika mema ya duniani, arba'un min as-saada, mambo mane yule ambaye atayapata basi ni ishara ya maisha mazuri. Kwanza, almar'atu salihah, mke mwema. Ukikosea kwenye mke watakuzeesha siku si zako. Kuna watu wanatembea lakini ni vichwa tu, akili hazipo, zishavurugwa, yani wameziacha nyumbani. Nasalullah salama. Watu wana mitihani, Allah wale wenye mitihani awafanyie sahali. Na ni hichi kiumbe dhaifu hiki, lakini Allah kakitia nguvu upande fulani. Taghlibu ar-rajul al-hazim, mwanamke ni mtu wa ajabu, anamughilibu na kumtia kwenye misukosuko mwanamume ambaye akisimama mbele ya wanaume wenzake wanamuogopa, lakini kwa mwanamke takataka tu. Arba'un min as-saada al-mar'a as-salihah, mwanamke mwema, waljar as-salih, na jirani mwema, Walbait alwasi', na nyumba yenye wasaa. Walmarkabu alhani, na kipandwa kilichotulia. Haijalishi ni kipandwa gani, kama ni baskeli ipate service ya kutosha, hata ukiendesha kidogo unajihisi kwamba na mimi naweza nikamtukana mtu kwa mfano. Nasalullah salama. Kwa hiyo vinne hivi vinaingia katika mema ya duniani: mwanamke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa na kipandwa kilicho tulia. Katika maana ya kipandwa pia ni miguu miwili hii. Kama una miguu miwili ya kutembelea, wallahi ni neematun adhima. Tusifikirie tu magari na vitu mfano wa hivyo. Hapo ulipo ukitoka unatembea kwa miguu yako, ndo kama vile umeshapanda kipando chako. Ijapokuwa kinachokusudiwa ni vipando vya aina mbalimbali kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, lakini vile vile wanaomba mema ya akhira. Wa hasanatul akhira hiya aljanna wama fiha min alwani an-na'imi wa a'la ni'ami aljanna an-nadhar ila wajhi Allahi al-karim. Mema ya akhira ni pepo na neema mbalimbali zilizopo peponi, na katika neema kubwa ni kupewa fursa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Ziyada ni an-nadhar ila wajhi Allahi alkarim. Waqina adhaban nar, lakini mwisho anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah tukinge na adhabu ya moto. Na kama hili wanaliomba duniani, manake wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na maasiya, kwani kufanya maasiya ndiyo sababu ya kuingia motoni. Ndio maana katika sifa za ibadur rahman kama ilivyokuja katika suratul Furqan, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hii dua min jawami'i dua, ni katika dua ambazo mashallah zimekusanya sehemu zote, khairi ya dunia na khairi ya akhira, na Allah akulinde na adhabu ya moto. Ndio maana ni miongoni mwa dua ambazo alikuwa anazipenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yauman, siku moja walimwambia Anas ibn Malik, tuombee. Akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qalu lahu zidna, wakaambia tuongezee. Akawaambia jamani, niwaongezee nini? Nimewaambia khairi za dunia na khairi za akhira na mkingwe na moto, mwataka nini ambacho hakipo? Na katika adabu katika dua ni kulazimiana na dua za mfano huu kama alivyokuwa anaomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni dua fupi lakini imekusanya kila kitu ambacho unakifikiria. Rabbana atina fid dunya hasana, kama unatafuta mke yumo katika hii dua. Rabbana atina fid dunya hasana, kama unatafuta kazi imo katika hii dua. Rabbana atina fid dunya hasana, kama unatafuta watoto wema wamo katika hii dunia. Rabbana atina fid dunya hasana, kama unataka husnal khatima imo katika hii dua. Haya mengine unaweza ukayaomba kwa kujitegemea, lakini unapoomba dua mfano wa hii, ina maana umekusanya vitu vingi na umemwachia Allah akupe kile ambacho kweli kwako kitakuwa ni hasana. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuhitimishe, maana hatutaki kulaza kiporo hapa, ijapokuwa kuna maneno mengi hapa tulitakiwa tuyaseme, lakini huenda yakasemwa katika minasaba mingine mbalimbali. Ulaika hao, nimeangalia sana nikaona tayari saa 2 kamili. Imamu yuko wapi? Si ndio muda wa swala au imesogezwa kidogo? Basi kama itakuwa hivyo ndivyo, nafikiri hiki kipengele ama aya ya mwisho iliyosalia tutaanza nayo insha Allah taala katika majlisi inayokuja. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada ya hajj, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala Kama utajo mnaowataja baba zenu, au washadda dhikra, bali zaidi ya vile mnavyowataja baba zenu. Faminan nasi, katika watu kuna watu, man yaqulu, ambao husema katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana atina fid dunya, ewe Allah tupe katika yale ya dunia, wama lahu fil akhirati min khalaq, na mtu wa sampuli hiyo hana chochote katika upande wa akhira, si katika dua wala katika matendo. Wa minhum, na wapo katika watu ambao ni waumini, man yaqulu, husema katika kumwomba Allah, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe katika dunia kipawa chema, wa fil akhirati hasana, vile vile peponi tupe kipawa chema janna, wa qina adhaban nar, na tukinge na adhabu ya moto. Katika tafsiri za ajabu tunahitimisha, tafsiri hiyo inaegemezwa kwa Ali ibn Abi Talib, wala yasihu, si sahihi, japokuwa imetajwa kwenye baadhi ya vitabu. Qala rabbana atina fid dunya hasana almar'atu as-salihah, mwanamke mwema, wa fil akhirati hasana alhurul ain, wa qina adhaban nar almar'atu as-su. Rabbana atina fid dunya hasana, mwanamke mwema, wa fil akhirati hasana hurul ain, wa qina adhaban nar, ni mwanamke muovu wa hapa hapa duniani. Kwa hiyo hapa wakasema adhabu nar maana yake ni mwanamke muovu. Hata kama mwanamke akiwa muovu unaweza ukaona moto una nafuu kuliko yeye, lakini tafsiri hiyo kuileta hapa haiendani, kwa kuwa neno moto linajulikana maana yake, na ili tulitoe kwenye maana halisi ni lazima pawe na karina, yani kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba hapa kinachokusudiwa si moto huu, ni kitu fulani, na hiyo karina au hicho kiashiria hapa hakipo. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.